Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe.
Nyumbani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu everything happens for a reason and finally we back, alhamdulillah.
Okay. How was the tour?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, new experience kwangu mimi na naamini nimejifunza vitu vingi na naamini kila mtu ambaye alipata nafasi ya kuattend ameenjoy and I promise inshallah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, next year inshallah I'll be back again.
Okay.
Yeah.
Okay. Mengi yamejiri kwenye tour yako ya Marekani, haswa kwenye mapokezi ya watu. Mengi yamezungumzwa sana. Tupate maneno kutoka kwako mwenyewe kama Harmonize. Mapokezi yalikuwaje kwa mashabiki wa muziki wako nchini Marekani?
Well, mapokezi yalikuwa ni mazuri sana na kelele nadhani tuelewana.
Hapa sio tunaenda shida.
Au tuende kwenye gari, sogea.
Tuongee hapa itakuwa sawa.
Hapa hapa. Hapa hapa. Tumalize hapa.
Unajua sana.
Naweza bonge ambia tutakosa picha kule.
Tutakosa picha, unajua sana.
Mapokezi yalikuwa ni mazuri, ni mazuri kama ulivyoona, kila show imekuwa na nafasi yake, inategemea na shows. Kuna shows ambazo ziliandaliwa as Harmonize headliner, lakini pia kuna special appearance, lakini pia na kumekuwa festivals ambazo nimefanya pia, so mapokezi yalikuwa ni mazuri so far.
Okay. Maneno yamezungumzwa mengi sana kwamba Harmonize hajapata watu wengi kama vile ambavyo wengi walikuwa wanategemea, labda kwa sababu maneno mengi yamezungumzwa, najua pia umeona kwenye mitandao ya kijamii Harmonize.
Yeah, of course.
Yes, nataka kujua kutoka kwako mapokezi uliyopata ni yale ambayo uliyategemea au yamekuwa tofauti?
Nadhani tatizo ni kitu kimoja, nadhani sio tatizo, ni challenge ambayo tunapewa wasanii watu wa Tanzania au wana East Africa Mashariki, watu compare na West Africa, watu compare na West Africa, which sio kitu kibaya, inatupa challenge, lakini kitu ambacho tunaweza kusema ni kitu kimoja. West Africa wenzetu wamekuwa wakifanya hivyo vitu kwa muda mwingi sana. Kwa mfano mtu kama Wizkid, Wizkid ameanza kufanya collaboration na kina Drake, akina Chris Brown miaka 6 7 iliyopita huko. So it means kwamba ana fan base yake USA, automatic fan base USA, ana automatic fan base London. Lakini ukiachana na hilo pia unaweza kukuta labda Wizkid anafanya show labda kama ilivyo Los Angeles, capacity labda watu 20,000 au watu 15,000. Lakini pale ukiangalia katika watu 15,000 wale kuna mashabiki 3,000 wanampenda Tems tu. Wanajua kwamba Wizkid anafanya show hapa, lazima Tems atakuwepo. Kuna watu 4,000 pale wanampenda Burna Boy, wamekuja pale kwenye ile show, wananunua tiketi kwa sababu wanajua kabisa mahusiano ya Wizkid na Burna Boy yapoje. Changamoto inakuja kwa sisi East Africa, ukitangaza show Harmonize, wanaokuja pale ni mashabiki wa Harmonize tu, sio mashabiki wa mtu mwingine. Kwa hiyo nimejifunza hicho kitu pia. Tunatakiwa tuwe ni kitu kimoja as East Africans. Kwa kitu kimoja ni pamoja na kucollaborate. Watu waone Harmonize na Eddy Kenzo, Harmonize na Bruce Melodie pamoja. Na nadhani hicho ndio kitu ambacho wenzetu wamefanikiwa. So kwetu sisi watu wakisema kwamba hatujapata watu wengi, of course watu ambao mimi capacity za show ambazo nilikuwa nazifanya huwezi kulinganisha na Wizkid, huwezi kulinganisha na Burna Boy. Wenzetu walikuwa na sold out venues, wanafanya day 1, day 2 kwa sababu washatengeneza hiyo misingi before, lakini pia ushirikiano wao pia umewabeba. So hatujachelewa, mimi nadhani tuna nafasi, lakini hilo swala la ushirikiano lisiwe kwa wasanii tu, ni swala ambalo linahitaji watu wote, I mean wadau, promoters, kwa sababu promoters wengi wa East Africa hawafanyi kazi kwa ushirikiano kama tu wasanii ambao hatufanyi kazi kwa ushirikiano.
Bwana nyinyi
So unaweza kukuta promoter wa Kenya ni Kenya, kwa ina maana akiannounce show capacity yake ni Kenya tu. Wenzetu ambao wa Kenya ambao wanaishi America au wa Kenya ambao wanaishi UK wanafanya kazi kwa wana communities. So ina maana kwa mfano umebukiwa na promoter Mkenya, ina maana ile flyer yako ya show ile ataitangaza kwa Wakenya tu kwenye magrupu ya WhatsApp and all that.
Okay.
Umeona, atatangaza link yake nini ya kununua tickets. Umeona? So tumelearn vitu, tumejifunza vitu vingi ikiwemo hicho pia. Ushirikiano ni kitu kizuri sana. Lakini pia kikubwa zaidi ni mgawanyiko wa mashabiki, unajua zile. Yaani kuna mashabiki wamekaa sisi tutaenda kwenye show za Harmonize tu, na kuna ambao wamekaa kwamba sisi tutaenda kwa mtu fulani tu. And that's it. So nimejifunza hivyo vitu Lakini ni changamoto ndogo ambazo tutazifanyia kazi. I hope next time inshallah kila kitu kitakuwa sawa.
Tulitegemea utakuja na shemeji.
Ah, my baby? Yeah. Atakuja. Atakuja. Haitochukua hata wiki.
Okay.
Tumeona umefanya uzinduzi wa album ukiwa uko kule. Moja kwa moja umeitambulisha ukiwa nje. Kwa mara ya kwanza kufanya hii kwako, lakini pia hatujazoea hiyo kitu. Tuambie utofauti ambao umeupata kwenye mapokezi. Tuambie utofauti ambao umeupata kwenye mapokezi kuzindua album ukiwa uko nje ya nchi yako, lakini pia na album ya kwanza ambayo ulizindua ukiwa ndani ya Tanzania, tofauti uko vipi?
Bwana tulia. Well, kila kitu ni tofauti na mimi na siku zote napenda kufanya vitu tofauti kwa sababu naamini unapofanya kitu tofauti unapata ngazi nyingine ya kujifunza na unajua kitu gani uongeze, kitu gani upunguze na all that. Yeah, nilitaka utofauti huo kama ulivyouliza. Ina maana ningezindulia hapa bana, sishazindulia Afro East na ikafanyika event kubwa ambayo kila mtu aliattend na mimi. So nilitaka kitu kingine tofauti tu.
Hauna mpango wote wa kufanya labda party kwa ajili ya albamu yako hapa Tanzania?
Siku zote huwa mimi sipangage schedule na management ndio huwa wanapanga. So ikishafika kama hivi nimefika, nitatoa mabegi, nitakaa nao, nitauliza bwana tunafanyaje. Lakini nilitamani nifanye listening party na medias tu. Yani medias, yani nyinyi ambao mko hapa.
Okay.
Nadhani nikifanya listening party na medias tu itafikia Watanzania wengi au watu wote ambao wanasupport muziki wangu kote pale walipo duniani
Yes.
Okay.
kuliko kualika watu kadhaa kama nilivyofanya kwenye Afro East.
Okay.
Yeah.
Yes,
Sababu Afro East nilialika watu na media, so media hawakupata access kuwa karibu na kupata kila content. Walikuwa wengine walikuwa nje, wachache ambao walipata kuingia ndani kina Wikimedia na wengine.
Okay.
So nategemea I hope nitashirikisha management, tutaangalia wao wanasemaje, lakini I hope nifanye listening party na media. Yeah.
Kulikuwa na comment nyingi sana kuhusiana na ujio wa albamu yako. Baadhi ya wasanii wengine wakubwa walikuwa na diss kwamba albamu yako sio nzuri. I think Baba Levo, I think.
Kama yupi msanii gani?
Kama uliona clip yake alikuwa anazungumza.
Wewe Baba Levo ni msanii mkubwa.
Yeah, of course, yeah.
Utumwa nini?
Okay, speaking of Harmonize, umekuwa ni
Tuendelee, eh? Mbona unavunjia muziki heshima, eh?
But alitoa comment kuhusiana na albamu yako.
Achana nayo mama. Eh?
okay, umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao una level kubwa ambayo sisi tunakutegemea.
Achana nayo mama.
Ni moja kati ya wasanii ambao wanapeperusha bendera ya Tanzania next level. Kumekuwa kuna ile kujibizana kwa nyewe wasanii kwenye mitandao ya kijamii. Nataka kufahamu at the time ambapo unapokuwa unamjibu mtu either kwenye Insta story ama kwenye page yako official, ni kitu gani ambacho huwa unakifikiria ambacho kinakusukuma wewe uweze kuandika zile comment, kwa sababu on the other way huwa zinakuwa kama negative. Kuna baadhi ya mashabiki wanaweza kusema design kama unakuwa umepanic. How is it? Wewe unaichukuliaje hiyo?
Kama comment gani ambayo nimeandika?
Huwa napitia sana kwenye page yako ya Instagram, kwenye Insta story yako niliona ulikuwa unazungumzia kuhusiana na vijana, ukiwa unataka kumsaidia mtu usitangaze, na kama una nia ya kumsaidia mtu basi usimkomoe na vitu vya namna hiyo. Nataka kufahamu ukiwa unaandika vitu vya namna hiyo huwa unawaza nini na point yako huwa inakuwa ni nini?
Nadhani umeshindwa tu kwenda direct. Nadhani umezungumzia post ambayo nilipost juzi.
Yeah.
Wakati na post ile post nilikuwa nimekasirishwa.
Okay.
Na ukiniuliza nimekasirishwa kwa sababu gani, nitakwambia kuna sababu kama mbili au tatu, if I'm not mistake, ambazo zimefanya nikasirike.
Okay.
Kama umefuatilia historia yangu, mimi sio mtu wa kuongea ongea sana.
For real.
Mimi naamini kwamba kila mtu atafanikiwa kwa kiwango chake. Niliandika ile post, swala la kwanza ambalo nilifanya nikasirike ni kitu kimoja. Kijana mwenzetu wa Kitanzania Rayvanny alipata nafasi kwenda kuperform vyema kwenye show ya Marumo.
Yeah. MTVM hapo. Yeah.
Niliona baadhi ya wasanii wanampongeza.
Yeah.
Lakini sikujua ilikuwa kuwaje. Diamond akapost video ya Rayvanny ana perform.
Yeah, sure. Yeah.
Baada tu ya kumpongeza kama kijana wa Kitanzania ambaye amefanya vizuri kama anavyopongeza watu wengine, akaandika maneno ambayo direct kwa mtu yote ambaye ana akili timamu yananilenga mimi.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo pale nikajiuliza kitu kimoja. Kwa sasa lengo ni nini? Kuhamisha upepo, story ya dogo isiende viral, ili tuzungumzie mimi na yeye, sikujua tatizo ni kitu gani.
Okay.
Hilo swala la kwanza. Lakini pia nikajiuliza nikasema, au huenda kwa sababu kwenye original song yeye alikuwepo, ametolewa kwenye wimbo, labda amemind.
Ametolewa.
Umeona bwana, sikutaka kwenda huko. Lakini kingine ambacho kimenikasirisha zaidi ni hichi, ni kunitia mimi ubaya, nionekane mimi mbaya katika jamii.
Okay.
Which is hamna mtu ambaye anajua sababu ambayo ilinifanya mimi kutoka WCB.
WCB. Yeah.
Na sikuwahi kusema, lakini leo nitasema kwa sababu sio kitu kizuri kumfanya mwenzio aonekane mbaya kila siku ukiwa unajua kabisa ukweli.
Yo. Yeah.
Mkemia TV.
Hatunaga kazi mbovu.